Kwanza alianza chini, lakini kesho yake ni mtu ambaye anatakiwa kumiliki makampuni, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kama shetani anafahamu kwamba kesho utakuja kumiliki kampuni, anaanza kucheza na wewe leo. Unanielewa? Unanielewa? Ndio maana Yesu akasema sasa, ili kuweza kulinda, na tumeona pale Mathayo 21, baada ya kupindua zile meza, baada ya kuondoa wanyang'anyi kwenye nyumba ya Bwana, Biblia inasema wakaja vipofu na viwete, akawaponya. Vipofu na viwete ni watu ambao si wakamilifu, kuna baadhi ya vitu hawana, au naweza nikasema kipofu macho yake yameibiwa. Haleluya, haleluya. Kiwete miguu yake imeibiwa. Mfano rahisi kwa hivi, unaweza ukawa umelala ukaota vitu vyako vimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akalala akaota viatu vyake vimeibiwa, au ana kiatu kimoja tu mguuni. Au unaweza ukaota gari lako limeibiwa, au watoto wako wameibiwa. Inawezekanaje vitu vyako kuibiwa? Ina maana kwamba kuna mlango, adui amepata mlango, na unapoomba maombi yanakukava. Kipindi cha nyuma tukawa tunaangalia kuhusu swala la walinzi. Mlinzi ni mtu anayesimama pale kwenye mlango, anazuia mwizi au mnyang'anyi kuingia ndani. Haleluya! Kwa hiyo maombi yanakulinda, yanalinda vitu vizuri ambavyo Mungu ameweka ndani yako, ambavyo vinakuja kuchanua baadaye. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:9, anasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Ni vitu ambavyo viko huku mbele hatujavifikia bado, lakini ili kuvifikia unahitajika kuwa na nguvu za kiroho, unahitajika kuwa mwombaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kati ya vitu ambavyo shetani anapambana ni kuua nguvu yako ya maombi. Maombi yako yatakuwezesha kuifikia kesho yako iliyotukuka. Haleluya, haleluya. Wewe ni unafanya kazi za ujenzi, si ndio? Ni injinia wa ujenzi ya sasa. Kesho ya kwako wewe, maana Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya kuongezeka. Kesho hatuwezi kukuona hivi ulivyo leo. Kesho unakuja kuwa mtu mkuu kwa sababu unatakiwa kuongezeka. Sasa anachokifanya adui ili kuzima maongezeko yako, lazima kwanza ahakikishe anaua nguvu ya maombi ndani yako ili apate mlango wa kuiba nyota au kibali au kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, au kukizima, kuzuia usije ukafikia kesho. Maombi yatakulinda. Maombi yatakuwezesha kuifikia kesho. Maombi yatakuwezesha biashara yako kuendelea kusonga mbele. Maombi yatawezesha huduma kuendelea kusonga mbele. Maombi yatawezesha watoto wako kulifikia kusudi la Bwana. Haleluya, haleluya. Hivyo ulivyo leo, una kesho ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikaongea hapa na mtu ambaye ni mfanyakazi, amefanya kazi miaka 5 au miaka 10 hapo kazini, hajawahi kupandishwa cheo. Unajua kwa nini hujapandishwa cheo? Sio kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu ni wewe uongezeke. Haleluya. Ni mahali adui amepata upenyo, anakuzuia, anakudidimiza, anakugandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapo ajapo mtu mwenye nguvu kuliko wewe. Mstari wa 22 anasema ajapo mtu mwenye nguvu kuliko yeye, atakapomwendea na kumshinda, atanyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake, na kugawanya mateka yake. Kwenye kitabu cha Isaya 42 anasema ni watu walioibiwa, wameshikwa kwenye mashimo, wamenaswa, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya, haleluya. Nataka Vitu vyako, na ili hivyo vitu viweze kulindwa, viweze kufanya kazi na kumletea Mungu utukufu, vinahitaji ulinzi, na ulinzi unapatikana kwa njia ya kuomba. Haleluya, haleluya! Mungu arejeshe kiwango chako cha kuomba. Watu ambao adui amezima nguvu ya maombi ndani yao, Bwana akurejeshee tena leo. Anasema Isaya 52, amka amka wewe usinziaye, jivike nguvu zako, jikung'ute mavumbi yako uondoke. Ni wakati wa kwenda viwango vingine. Hebu simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona ni wakati wa kupindua pindua katika ulimwengu wa roho, ni wakati wa kurejesha.
Kufikia yale ambayo Mungu amekuahidi. Maombi yanakuwezesha kufikia ahadi za Bwana. Unazijua ahadi za Bwana kwako. Maombi yanakuwezesha kufikia ahadi za Bwana. Maombi yanakulinda. Haleluya! Mshangilie tena Yesu. Yeah, vitu vyako vimerejeshwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Yes! Shangilie Bwana. Piga vigelegele. Piga vigelegele. Hey! Ay, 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 ay. Rasaka ya baraba. Ororosha.
Ukiwa umelibeba kusudi la Mungu, ziko hatari ambazo ukikutana nazo ni rahisi sana kukuondoa kwenye kusudi. Hatari ya kwanza tuliona ni ujinga, na tukafukuza ujinga kisawasawa. Maana Biblia inasema msiwe wajinga, bali mjue ni nini mapenzi ya Mungu. Jana nilipata message kutoka Uingereza, dada mmoja ananiambia, mtumishi, tafadhali naomba nijulishe kusudi ni nini. Maana aliposikia ninaendelea na mambo ya kusudi akaona, nisije nikawa naendelea au niko nje ya kusudi, niambie. Ni kweli umefundisha sana, lakini saa hizi hebu niambie sasa kusudi ni nini? Bwana asifiwe. Kusudi si kitu kigumu sana kukielewa. Kusudi ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Vitu gani Mungu anataka? Mungu alikuleta duniani kwa nini? Wengine wanasema sasa hata mimi sijui alinileta kwa nini. Kuna vitu ndani yako unatamani kuvifanya na unapenda kuvifanya. Ndio maana mtoto ukimuuliza unataka kuwa nani? Nataka kuwa pilot, nataka kuwa engineer, nataka kuwa doctor. Unaona? Ni ndani yao kila mtu kuna kitu kinawaka ndani yako. Bwana asifiwe. Ni kama mimi ukiniambia habari za kuhubiri Injili, nikikuta watu wamekusanyika kwenye uwanja wa mpira, nasema natamani nipate maiki niseme fire. Natamani niende na hata kule Qatar na mimi nikafike tu namna gani nipenyeze Injili. Nakumbuka nikiwa Marekani nilikuwa naonyesha michezo ya watoto, hebu nakuta wamejaa. Nasema hapa nihubirije Injili jamani? Nikasema okay, nikirudi Tanzania nitaanza matamasha ya watoto, alafu nitafanya kama hivi wanavyofanya. Sitaonyesha vikatuni vya Halloween, nitamuonyesha Yesu. Haleluya! Ndani yangu ndio kitu kinaimba. Mwingine akimwangalia mtu tayari biashara, akikucheki tu anaweza akakudalalia hata wewe hapo hapo ulipo unauzwa. Huyo ni mfanyabiashara, wala usimlaumu. Mungu amemweka, usimpe uchungaji huo, atauza kanisa zima. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe. Huyu mzee ni fundi. Nakumbuka kabla sijaenda Marekani, siku moja aliingia hapa, sisi tunaona kanisa safi limependeza. Akasema nasikia moyoni nataka kupaka rangi kanisa zima. What? Unataka mbona safi tu? Yeye tu kwa macho yake akaona kanisa ni chafu. Nakwambia alipaka rangi. Na sio kwamba alikuwa na hela nyingi, kipindi hicho hana hata shilingi. Nakumbuka Roho Mtakatifu alimwambia kama ingekuwa ni cha kwako, ni mimi.
Anajua kubembeleza watu. Uwe makini ya kwamba shetani ana hila. Bwana asifiwe. Tuliziangalia jana na kwa kweli tulifungua macho. Jana ilikuwa kali kwa kweli. Acha tu mpaka tulipoteza, tulizidisha muda. Acha tu, kwani shilingi ngapi? Tunakwenda tu. Bwana asifiwe. Leo hatari nyingine ni ya kukata tamaa. Wengi wanakata tamaa. Wanakata tamaa. Ana kusudi na Mungu zake huwa anatangaza mwisho tangu mwanzo. Hiyo ndio zake. Yeye anakuambia unaenda wapi, akwambia utapitia wapi. Yeye anachojua tunaenda Dar. Mtafikaje? Mtatumia usafiri gani? Sisi tunaenda wapi? Dar. Bwana asifiwe. Mtakwenda kwendaje? Nani atawapeleka? Nani atatoa? Nani? Mungu anakuambia mwisho tangu mwanzo. Ukisoma katika Isaya 46:10. Isaya 46:10. Haleluya. Isaya 46:10 anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Huwa tangu nazaliwa Mungu anaanza kusema habari za Yesu, kila alichokuwa anakifanya, mahali atakapozaliwa, atakimbilia kwenda Misri, vyote vilishatamkwa na manabii. Bwana asifiwe. Hata wewe tangu kuzaliwa tumboni mwa mama yako ilijulikana ramani yako, who are you? Ndio maana mapepo ulimwengu wa roho unajua, majini yanajua wewe ni nani. Ndio maana Yesu tu nyota iliposhuka watu walikamatana mashati, wakusema hivi, wakusema hivi. Kwa hiyo kusudi lako Mungu analitangaza tangu mwanzo. Anatangaza mwisho wako, wewe ni nani. Usikaone katoto kadogo, usimdharau mtu, mbingu inajua ni nani na eskoti alionayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tatizo kubwa linakuwa kwenye kukata tamaa. Huwa hapa katikati Mungu hasemi kwamba ndugu zako watakusaliti, kwamba kaka zako waliokulea ipo siku watakugeuka, watachanachana, watakuuza. Haya Mungu hayaongei. Sasa unachotakiwa kwanza ujijue wewe ni nani, alafu usikate tamaa. Endelea kumtumaini Yesu. Haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani, haijalishi, endelea kumtazama Yesu. Bwana asifiwe. Unapokuwa na kusudi, sio kwamba mambo yote yatakuwa shwari. Nakwambia sasa hivi nasema ndio maana Mungu alinipitisha kwenye yale madeni. Ndio maana Mungu alinisotesha sana pale. Ndio maana nilipita pale. Maana kwanza mtu anapojieleza mpaka machozi yanatoka, mimi naanza kucheka kwanza. Simcheki yule anayelia, namcheka shetani, naambia nilishapitia huko, najua. Sasa huyu anaanza kunishangaa. Mama mmoja jana ananielezea matatizo ya ndoa. Anaeleza mpaka anazunguka kwenye kiti. Anaeleza, yeye anafikiri mimi nitaumia. Mimi siumii, maana najua. Nikamwambia okay, umemaliza mwilini, twende rohoni. Nakwambia tulipoingia rohoni, alianza kumhurumia mume wake. Alianza kumhurumia mume wake kwa sababu hakujua. Anaeleza jinsi mume wake alivyokorofi, anaeleza jinsi ambavyo hela hamwachii, alafu anaeleza jinsi anavyoteseka. Anasema na akome, hicho kisukari kitammaliza sasa. Mambo anayonifanyia yeye anafikiri mzaha, umtendee hivyo mke wako. Nikampeleka rohoni, alianza kumwonea huruma na akajiona yeye ndio hajasimama kwenye nafasi yake. Unapoliangalia kusudi, litazame rohoni. Usiwaangalie watu wanaokusema vibaya, usiwaangalie watu wanaokupiga vita, angalia kuzimu. Yesu alipokuwa pale msalabani aliliona jeshi la kuzimu lilivyoshika mikuki, lakini halikutokeza lenyewe, lilikuwa limewavaa watu. Ndio maana alithubutu kusema, Baba, usiwahesabie hawa watu dhambi, usiwahesabie hawa. Alijua Nikwambie, ungeigundua roho inayomsukuma kufanya hivyo. Nakwambia Stefano, wakati mawe yanashuka, wakati wanapiga mawe akapata ofa kidogo akaenda mbinguni. Mimi nikwambie, wakati watu wanakutukana ukapata ofa, ukaondoka duniani ukaenda mbinguni, ukaona malaika wanavyoshangilia, wanasema yes, thawabu yake ni kubwa mbinguni. Ukirudi duniani unaona wanaendelea kukutukana, utafurahi na kushangilia, maana thawabu yako ni kubwa mbinguni. Usipojua mbinguni wanakuonaje, utakasirika, utasema no, mmenionea, mnaninyanyasa. Shida unaangalia duniani, nenda mbinguni uone Mungu anaonaje. Yeye anatangaza mwisho, anajua hayo yanayofanyika ni kwa nini yanafanyika, ni nani anayesababisha. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka 18. Wafalme wa Kwanza 19 1 mpaka 18. Hapa tunapeana mbinu za kivita. Ukifika nyumbani kajisomee mwenyewe. Wanajeshi huwa wakipewa mafunzo kule jeshini polini, wanaambiwa kusanya daftari, choma moto, vitumike kichwani mwako sasa, uvikumbuke. Bwana asifiwe. Wafalme wa Kwanza 19 1 mpaka 18 tunapewa habari za Eliya. Eliya alifanya mambo makubwa sana sana, na Mungu alimuita kwa vitu vikubwa, lakini alikata tamaa kwa sauti ya mwanamke. Mwanamke akamwambia, kesho nione kama utakuwa hai. Soma habari hizo. Lakini ndani hapo tunaona vitu vitatu vilivyosababisha Eliya akate tamaa. Kuona ameshindwa. Amefanya mambo makubwa, una maono makubwa, lakini mapito uliyopitia yamekukatisha tamaa mpaka umeona hapa siwezi. Ulikuwa unajiita bilionea, unashangaa sasa hivi ni bilionea wa madeni kila kona. Madeni yako yanaelekea kwenye B, sio mapato yako. Nakwambia isikuchanganye, bado hujashindwa. Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo yuko pamoja na wewe. Haijalishi umewekwa gerezani, uwaziri utaupata. Haleluya! Jambo jingine ni upweke. Alisema nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia acha ujinga, usiangalie kama wanadamu wanavyoangalia. Wako 7,000 wasiopiga goti kwa Baali. Yeye anajiona yuko peke yake. Ati mimi tu ndio, yani nimebakia mimi tu, wengine wote wameacha. Wewe hujui wengine wamejichimbia wapi, hujui watu wanamtafuta Mungu, hujui watu wanafanya mambo ya ajabu. Wewe tu kwa sababu ndio unasikika redioni unasema mimi tu ndio mtu. Wewe wapo watu ukiwakuta kule wamejichimbia. Wako watu hawasikiki, hawavumi, lakini wapo. Haleluya! Hauko peke yako. Unaisikia hiyo sauti ya Mungu. Wako 7,000 hawajapiga goti kwa Baali, bado wana msimamo ule ule. Eti vijana wote wameharibika. Wewe, kuna vijana watakatifu Bwana wana msimamo, wakisema no ni no. Haleluya! Kitu kingine ni uchovu. Eliya alichoka. Alichoka. Amelala, anasema nataka nife niende mbinguni. Mungu akamwambia wewe hujamaliza kazi unawahi wapi? Hata heri nife tu, nife. Unajua huko unakokwenda unakimbia kazi hapa duniani. Hafi mtu, nakwambia. Hafi mtu mpaka tuimalize kusudi. Daudi alipolimaliza kusudi akalala. Haleluya. Kwanza hatufagi sisi, tunalala tu tap, mara unajikuta uko mbinguni. Nani anakufa hapa? Eti mimi. Utakufa wewe? Utalala tu. Haleluya.